Mimi nitatoa pesa yoyote ile unayohitaji. Ikiwezekana nitauza hata figo zangu mimi nikuletee pesa yoyote unayoitaka. Kitu ambacho sikihitaji ni kiumbe ambaye sio binadamu, sifahamu ni kiumbe gani, aingilie ndoa yangu na maisha yangu. Fanya kitu mtaalamu, niko chini ya miguu yako.
Subiri. Sele, ulipofika umefikia pabaya sana. Mimi nimekuja katika maisha yako sio kwa ubaya, bali nimekuja kwa wema tu. Lakini wewe unafikia stage mpaka unaenda kwa waganga ili uniue mimi. Kwa nini unafanya haya yote? Eh? Nakupa onyo tena, naomba unisikilize. Sihitaji uende kwa waganga au sehemu yoyote ile ambayo unataka kuniua mimi. Na kama utarudia hii tabia yako ya kwenda kwa waganga, yani sitakuonea hata huruma. Kumbuka, nimekuja kwenye maisha yako ili kukusaidia, sio kukufanyia mabaya. Naomba ulitambue hilo jambo. Sawa we mpuuzi?
Kaka, kwani una shida gani huko ulikotoka? Mbona upo haya hivyo? Eh? Kaka, niambie una kitu gani? Mbona uniambie na kuuliza na nyamazia kimya?
Ndugu wangu, yamenikuta mambo mazito sana yaliyonikuta leo, sijawahi kuyashuhudia kwenye maisha yangu. Yaani mpaka sasa hivi sielewi nianzie wapi na niishie wapi kukuelezea.
Niambie una kitu gani nikusaidie?
Ngoja nikwambie mdogo wangu, mimi nimetokewa na kiumbe ambaye sijawahi kumuona. Ninavyozungumza hapa, jini kanitokea kwenye maisha yangu. Alafu cha kushangaza analazimisha mimi nimuoe, alafu nimfukuze mke wangu. Yaani mpaka sasa hivi niko njia panda, sielewi cha kufanya. Mimi nimekimbia nyumbani, nimekuja mpaka hapa kwako. Lengo langu mimi kuja hapa kwako, mdogo wangu, naomba unipe hifadhi, nitulize akili yangu, nijue naanzia wapi na malizia wapi. Yaani mpaka nimeogopa kwenda nyumbani kwangu kiukweli. Naomba msaada wako.
Kaka bwana unanichekesha. Hao huyo jini anakujaje nyumbani kwako? Mimi nahisi ulikuwa unaota. Kwa kitu gani ulichokuwa nacho hadi jini akufuate? Kwa maisha gani uliokuwa nayo wewe? Eh? Huyo jini anakujaje nyumbani kwako? Bwana acha kunichanganya. Wewe nenda tu nyumbani. Wewe unatakaje kuja kukaa hapa? Mimi unajua kabisa nimepanga chumba kimoja. Na unajua kabisa ile nyumba ya ulisi tumeachiwa na wazazi. Tunaiachaje kule nyumbani? Eh? Wewe mtoto wa kiume. Kaza. Sawa? Wewe nenda tu nyumbani kwako. Ila kama kuna jini kweli anakusumbua, subiri. Shika. Shika. Unaiona hiyo? Huo ni mfupa wa nguruwe. Uchukue uweke mfukoni. Nenda nao moja kwa moja hadi nyumbani kwako na uingie nao ndani. Huyo jini hata kusumbua tena.
Mdogo wangu, una uhakika kwamba hii ni dawa ya kufukuza majini?
Ndiyo. Nenda nao.
Sawa.
Mdogo wangu huyo. Karibu. Na wewe kuja bila hata taarifa, lengo lako nini? Ukitukuta tumehama au tumeondoka? Msimu wa shamba huu. Ila sio mbaya, kwa vile umenikuta. Karibu.
Nzuri, ila sio sana. Shikamoo dada.
Marahaba za utokako.
Salama japokuwa sio sana. Kikubwa tu ni mzima.
Ila sawa, karibu. Sasa mdogo wangu, umekuja wakati mimi nilikuwa nataka kutoka. Sio mbaya, kwa vile umenikuta, basi haina shida, nitakuacha hapa. Kuna jambo nataka nikwambie mdogo wangu. Shemeji yako ananisaliti. Nilitoka mara moja, ila nahisi ndani kuna mtu na yeye amekataa kunionyesha kabisa, na nimemtafuta sikumuona, lakini nikasema siwezi kutoka. Ila sasa kuna dharura imenipata, ni lazima nitoke. Nilitaka kufunga mlango, ila sasa nakuachia wewe umwangalie huyo mtu, na kama utamuona anatoka, basi jaribu kummaki usoni, umjue ni nani, ili uje kuniambia vizuri. Na kama itawezekana, mpige hata picha, itakuwa vizuri zaidi. Mimi ngoja niwahi sasa hivi, narudi, siwezi kukawia.
Dada, mbona unanichanganya? Shemeji kaanza lini hizo tabia? Au kuna kitu umemfanya? Maana namfahamu shemeji yangu. Anaga kabisa hizo tabia. Ila sio mbaya. Nitafanya kama jinsi ulivyoniambia. Kwa ondoa shaka.
Basi sawa, ngoja niende. Hayo mambo mengine tutakuja kuongea nikirudi.
Kuuba babake. Yaani wewe jini hunipati tena. Nimepata kiboko yako. Hapa ni lazima tu utanikimbia na nyumbani kwangu utaondoka. Kwani wewe ni nani unayenipiga? Mimi nimekukosea nini?
We mpumbavu, naomba unisikilize kwa umakini. Huo mfupa uliobeba naomba rudisha huko huko ulipotoa. Tena ufanye haraka kabla hajakukuta chochote kile. Toka!
Dada atakuwa amechanganyikiwa. Mbona hamna mtu anayetoka wala anaingia? Ndani kwenye kupo kimya kabisa. Hivi kweli alisikia kuna mtu anaongea? Au ana shida zake tu? Kuvurugiana tu mambo tu hapa. Ningekuwa nishatoka nimeenda kwenye mambo yangu.
Mpelelezi, ujambo? Hivi wewe una shida gani? Na nini ambacho kinachokusumbua? Ni kutaka kunijua tu au kuna lingine? Kumbe unataka tu kunijua. Sasa leo utanijua.
Na pia si ulikuwa unapiga picha ili uende ukamuoneshe dada yako? Sasa piga picha. Piga picha!
Mariam, hizo mbio zote unaweza kuniambia unaenda wapi? Nimekuacha pale nyumbani umwangalie yule mtu asitoke, lakini wewe umeondoka. Unaweza kuniambia nyumbani umemwacha nani? Nakuuliza wewe, masikio wewe, umemwacha nani nyumbani?
Dada, nikikwambia huyo mtu ambaye anakuchukulia mume wako, nadhani utakufa kama sio kuzimia. Mtu anamchukua mume wako ni Cheupe.
Mariam, hivi unavyoongea unajisikia kweli? Alafu biza unaitiliza kabisa. Cheupe. Cheupe, Cheupe gani? Cheupe si tumemzika? Cheupe alifariki na tulishamzika muda sana. Aya, unataka kuniambia shemeji yako anatembea na mzimu? Wewe, naomba chunga mdomo wako.
Nisikilize dada, wewe tu hapo unashangaa, lakini mimi niliyemuona mboni kwa mboni nilitamani kufa. Najua huwezi kuamini kwa sababu Cheupe ulimuua na tulimzika, na sio kwamba tulimzika mimi na wewe tu, alizikwa na jamii nzima. Nisikilize nikwambie, nina ushahidi, nimempiga picha. Najua nikikuonesha picha yake ndo utaamini. Haya, huyu nani? Huyo nani?
Mariam, una utani na mimi? Huyu si mimi huyu. Cheupe huyu.
Dada, kweli wewe umechanganyikiwa. Huyu wewe huyu. Huyu sio Cheupe. Hebu angalia basi vizuri, angalia vizuri. Huyo nani? Angalia vizuri. Huyo sio Cheupe huyu.
Wewe. Wewe. Wewe unataka nikubalase hapa hapa. Shika. Naomba unifuate nyumbani. Sina utani na wewe. Mara moja uje nyumbani. Yule dada kavurugwa una.
Vipi kaka? Mbona kuja tena mbio mbio? Kuna shida gani huko ulikotoka?
Shika. Shika mfupa wako.
Mbona nirudishie? Si nilikupa hiyo uende nayo?
Hivi kumbe sisi ndugu hatupendani? Yaani mdogo wangu nimekuja nimekuelezea shida zangu, badala unipe suluhisho, unisaidie ili nizitatue shida zangu, wewe umeniongezea shida nyingine. Yaani umenipa mfupa ukaniambia kwamba utanilinda dhidi ya majini. Naingia nyumbani unaniongezea shida. Ninapozungumza na wewe, yaani nimepigwa kila sehemu ya mwili wangu, mgongoni, kila sehemu, miguuni, kichwani, kwa sababu ya mfupa wako huu. Sasa nisikilize, mimi hapa kwako leo siwezi kuondoka, utajua mwenyewe.
Kaka, lakini ni dawa hata mimi naitumiaga kwa ajili ya kujikinga na majini. Sasa nashangaa unavyoniambia umeenda nayo haijafanya kazi. Labda huyo jini kazidi nguvu. Kaka, wewe mwenyewe unaona mimi na chumba kimoja hapa. Sasa utakaaje? Eh? Ah.
Nisikilize mimi niongee. Hapa siondoki. Itabidi nitulize akili hapa. Kama kweli wewe ni ndugu yangu na unanijali mimi, nahitaji kukaa hapa kwako nipate akili mpya jinsi ya kupambana na tatizo ambalo liko mbele yangu. Sijui unanielewa? Kwanza mimi na njaa.
Fanya mchakato nipate chakula.
Ah. Bwana kaka, hapo huwezi kukaa.
Mariamu, yule mwanamke aliyoingizwa ndani na Sele bado yuko ndani. Nimemsikia kabisa akiongea. Sasa kilichobaki naenda kumuua. Naenda kumuua kabisa.
Dada, hebu naomba basi nisikilize. Punguza hasira. Sawa? Kuna njia nyingi sana tunaweza tukafanya ya kumkomoa huyo mwanamke. Lakini hiyo njia ambayo unaitumia sio sahihi kabisa. Kama tutafeli ndio tutatumia hiyo njia yako. Hebu punguza hasira na kuomba.
Mariamu, siwezi kuvumilia huu ujinga alionifanyia Sele. Siwezi kabisa. Isitoshe, wewe hujui maumivu ya kuchukuliwa mume. Sasa nimekaa mle ndani muda wote lakini sikumuona. Narudi nasikia kabisa ndani vitu vinagongana. Yupo mle mle ndani, naenda kummaliza. Siwezi kuvumilia.
Dada, jaribu basi kunielewa na mimi. Sawa, najua amekosea. Hebu tafute basi njia nyingine. Nisikilize basi nikwambie. Tunaweza hata tukamwitia kile kigoma. Wale wadada wakija wanamchamba. Anakoma, anaacha. Lakini sio njia ambayo unataka kuitumia. Unaweza ukafanya hivyo, ukaenda humu ndani, tatizo likakukuta. Unaweza ukaenda ukamuua. Lakini tambua kuwa kuna sheria. Polisi wanaweza wakaja kukamata, utaenda kuozea jela. Nisikilize dadangu, naomba basi nielewe na mimi. Achana na hilo jambo. Tafadhali nakuomba.
Mariamu, sitaki kupangiwa kwenye hili. Hujui maumivu ya kuibiwa mwanaume au ya kuchukuliwa mwanaume. Uyajui kabisa. Niache, sitaki kupangiwa na wewe wala na mtu yeyote yule.
Dada, dada, dada.
Wewe mpuuzi usiokuwa na haya. Nisikilize. Unavaa mavazi ya stara na wakati wewe ni malaya, tena malaya mbwa. Unawezaje kuingia chumbani? Tena chumbani kwa mwanamke mwenzio? Hivi unajua uchungu wa kuchukuliwa mume wewe? Nakuuliza wewe. Unaujua uchungu wa kuchukuliwa mwanaume? Sasa nisikilize. Leo nakuua. Leo ndo mwisho wako.